Posta, posta hiyo. Posta moja, posta, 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 posta. Ya posta, posta unaenda. Kabla ya kuwa mwandishi wa habari, moja ya kazi ambazo nilizifanya ni kuwa kondakta wa daladala, na nimeamua kurejea katika enzi zangu katika uchaguzi huu ambao una mvutano mkubwa sana kati ya Chama cha Mapinduzi na Chadema. Sehemu nzuri ya kuzungumza na watu ni kuingia kwenye usafiri huu ambao unatumiwa na mamilioni ya watu Tanzania nzima. Njoo na mimi. Posta, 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 posta unaenda. Tembea.
Kula ni siri yangu, lakini nitapiga kura kwa ajili ya maendeleo ya nchi kulingana na mfumo wa elimu na rasilimali za Tanzania jinsi zinavyoenda. Kwa maana sasa hivi kunakuwa kuna ufujaji wa rasilimali, kwanza elimu yetu imeshuka, kila kitu kinafanyika, kuna rushwa, hamna kukemea rushwa, na Watanzania tunazidi kuwa maskini na kuna kikundi cha watu wachache wananufaika na rasilimali za nchi.
Nitamchagua Magufuli kwa sababu naamini ni mtu jasiri ambaye anaweza akaleta mabadiliko ya ukweli ndani ya nchi.
Mabadiliko gani unataka?
Akemee ufisadi na mambo mengine yote ambayo serikali ya mwanzo ilikuwa imeshindwa kufanya.
Ukiangalia kwa mfano hujuma nyingi zinazofanyika, mambo mengi yanayofanyika, watu wengi wanapolalamika na watu wanakamatwa, kunatokea na evidence, wanasema wanaunda tume. Tume zile hazifanyi chochote. Ina maana watu wanakaa kulindana. Rasilimali za nchi hii ni nyingi. Kwa nini kama rasilimali ni nyingi watu waendelee kuteseka, watu waendelee kuumia kwa sababu gani? Kwa nini tunasimama kwenye magari sasa hivi?
Tarehe ya kupiga kura ni siku chache tu zijazo, na wananchi wengi hapa wanasubiri kwa hamu siku hiyo. Kitu kimoja ni hakika, kwa matokeo yoyote yale, Tanzania itakuwa na rais mpya kabisa.